Angalia Biblia inavyosema, ule mstari wa 31 inasema hivi: Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Sasa unisikilize, nini kilichompendeza Mungu kwa Lea na ni nini ambacho Yakobo hakikumpendeza kutoka kwa Lea? Bwana Yesu asifiwe. Kile kinachokupendeza wewe unaenda kukiomba, umehakikisha Mungu ana uhusiano nacho. Maana yake kwamba lazima ufuatilie ndani ya mkeo, lazima ufuatilie kwa nini Mungu amekupa huyo mwanamke, kwa nini Mungu amekupa huyo mwanaume, ili ikiinuka vita kati yenu wawili, ujue kuyaombea mambo hayo matatu ndani ya mwanamke, ili ndoa yako iwe salama, kwa sababu ndoa yako imeunganishwa na tumbo la mwanamke la uzazi, kwa sababu lile tumbo ndilo limebebeshwa ufalme. Kwa hiyo kilichokosekana kwa Lea ni uzuri wa uso wake, lakini kilichoonekana kwa Lea ni ufalme wa Mungu ndani ya tumbo lake. Watu wajanielewa nachokisema. Yakobo hakukiona kile kilichokuweko ndani. Wakati Mungu anamwambia nitakubariki Yakobo na kulikuza jina lako na mataifa watazaliwa kwako. Wakati Mungu anamtokea Ibrahimu anamwambia mkeo amebeba ufalme na wafalme watazaliwa kwake. Hakujua wale wafalme wanatokea wapi. Kwa hiyo wafalme walikuwa ndani ya Sara, halafu wakahamishwa wakaenda kwa Lea ambako hawakuwa ndani ya Raheli. Ngoja nikuonyeshe ule mstari unaofuata. Angalia ule mstari wa 32. Biblia inasema hivi: Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Angalia. Kwa hiyo hakumpenda kwa sura, lakini Mungu alimpenda kwa kiagano. Narudia, nasema hivi, huyo mwanamke usiyempenda sasa hivi, angalia ndani yake amebeba wahubiri wenye kugeuza ulimwengu, amebeba wahubiri wenye kuyakusanya mataifa kwa Bwana, amebeba wafalme wenye kutawala wilaya, wenye kutawala mikoa, wenye kutawala mitaa, wenye kutawala nchi. Lakini kwa nini unamkasirikia? Nshu sio wewe, ni nshu, ni ule ufalme ulioko ndani ya yule mwanamke uliye naye hapo unayenisikiliza, uliye naye hapo unayenitazama. Kwa hiyo unapomuonea hasira, maana yake sio wewe, bali unachochewa, ile hasira inachochewa ndani yako ili uweze kumkasirikia. Ukimkasirikia, maana yake umezuilia kile kilichoko ndani ya tumbo lake kisitoke. Lengo unaondolewa kwenye tension ya Mungu kuanza kulinda tumbo la mkeo ili liweze kupitisha wale wafalme ambao wewe likuweke kwenye nafasi ya kuitwa baba uliyelea mwanamke ambaye umesababisha kuzaa watoto walioleta sifa aidha kwenye taifa, aidha kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia leo wahubiri wakubwa waliomtumikia Mungu na wanaomtumikia Mungu mpaka sasa katika roho na kweli, angalia, unafikiri watu walioko nje wanawasikiliza wanawasemaje? Manake wanawasema vizuri kuanzia wazazi wake mpaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo Angalia, Mungu alipoona kwamba Lea hajapendwa, Mungu akawa upande wa Lea. Kwa hiyo unaweza ukaona kilichompeleka Mungu kwa Lea ni nini? Kilichompeleka Mungu kwa Lea ni tumbo lake. Kwa nini? Angalia, lilikuwa limebeba mtoto wa kwanza Rubeni, halafu mtoto wa pili likabeba Simeoni, halafu mtoto wa tatu likabeba Lawi. Sasa utajua ninachokizungumza. Angalia ukuhani uliobeba sanduku la agano umetoka Lawi. Halafu angalia, Lawi alikuwa ndani ya Lea, hakuwa ndani ya Rebeka, ya Raheli aliyependwa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mzee Yakobo anaingia kuomba, anapoanza kuombea wake zake, unaweza ukajua namna alivyokuwa anapeleka wanawake zake mbele za Mungu. Unaweza ukaona aliyekuwa amempenda kwa tamaa alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumwombea, lakini yule ambaye alipendwa kwa kushinikiza, akawa naye kwa kushinikiza, pengine hata jina lake alikuwa halitaji, lakini ndiyo yule aliyekuwa amebeba agano, ndiyo yule aliyekuwa amebeba ufalme, ndiyo yule ambaye leo sisi tunatamba kwa kuhubiri, tunatamba kwa kucheza na kuimba, ndiyo yule aliyekuwa amembeba Yesu, kwa sababu Yuda alitoka ndani ya kiuno ya tumbo la Lea, ambaye huyo Yuda ndiko Yesu akatokea, akaitwa mwana simba kabila la Yuda. Haleluya, haleluya! Unaweza ukaona, angalia ndoa ya Yakobo na Lea ilivyokuwa, lakini hakujua ndani ya tumbo la Lea nini kimebebwa. Kwa hiyo kama angekuwa anajua, maana yake kama angejua kwamba ndani ya tumbo la Lea umebebwa ukuhani, maombi yake wakati anaenda kwa Mungu yangekuwa si kuombea ile ndoa yake, angekuwa anaombea tumbo la yule mwanamke. Sasa angalia, kwa hiyo Mungu atakapokuwa anakuja, angekuwa anakuja kwa ajili ya lile tumbo, kwa sababu limebeba wafalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 35, akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii ni msifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Angalia, ndoa za watu wengi sana zina migogoro, na wengi sana wamejikatia tamaa. Ninapozungumza na wewe wakati huu, hapo unaponisikiliza na kunitazama, umekata tamaa, umemkasirikia mmeo, umemkasirikia mkeo, hapo unawaza kuachana naye, haujui kwamba ndani ya tumbo lake amebeba kitu gani. Yakobo pengine alipokuwa anapewa ushauri na yeye alikuwa anakasirika kwa sababu hakumpenda, lakini ni mke wake. Hakujua ndani ya tumbo lake kwamba usalama wa ndoa yake uko ndani ya tumbo la Lea. Kuitwa Israeli ulikuwa ndani ya tumbo la Lea. Wangapi wamefelisha ndoa zao na ndoa zao zimekuwa matukano, na Mungu tunaendelea kumwomba. Yakobo anasema hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa hiyo tunaomba vibaya ili tuwe salama kimwili, lakini hatuombi sawasawa na mapenzi yake, ili tukonektiwe roho zetu na mbingu na ufalme wake, maana amesema tafuteni kwanza ufalme. Kwa hiyo Ukitafuta mchumba wa kike au ukitafuta mchumba wa kiume, halafu usitafute ufalme wake, maana yake Mungu akikupa yule mwanamke, ile ndoa itakapoinuka ikawa na moto usioshikika, ukimwendea Bwana, ponya ndoa yangu, yeye akija anaangalia kipaumbele cha neno lake, anakuta haukutafuta ufalme ndani ya huyo mwanamke. Kwa hiyo Mungu anaanza kutafuta nafasi ya kukutaka utubu. Kwa nini hukuomba hilo neno? Kwa hiyo unapotafutiwa nafasi ya kutubu, usifikiri ile vita inazima, ndipo vita inazidi kuchochewa. Usipojua utasema huyu mwanamke hanifai, usipojua utasema huyu mwanaume hanifai. Ndio maana wengi sana wameachana na wake zao, mambo yote yakaharibika. Ndio maana wengi sana wameachana na waume zao, mambo yote yakastopu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ukitaka utembee naye, hatembei na wewe kwa sababu amekupa mke mwema, anatembea na wewe kwa sababu ndani ya tumbo la mkeo, ndani ya tumbo la mkeo, ndani ya kiuno cha mmeo kuna wahubiri wa kimataifa, ndani ya tumbo la mkeo kuna viongozi watakaoiongoza nchi kwa hofu ya Mungu. Mimi sijui, angalia watu wote ambao Mungu alikuwa anawataka tunawasoma kwenye Biblia, walitoka kwa mwanamke. Hakuwa na sifa ya kuwa mke wa Yakobo. Kwa hiyo usalama wa Lea ni tumbo lake lilichokibeba. Usalama wa Lea kwenye ndoa ya Yakobo. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akiona Yakobo kitu anachomtendea Lea, Mungu alikuwa anakuja kwa Lea, anakuja kumfariji. Nini ambacho wewe umekijua ndani ya tumbo lako ili Mungu akufariji kwenye ndoa ulionayo, ili Mungu akutetee, ili Mungu adhihirishe ambacho mmeo kitamvuta. Ni wanawake wengi sana hawalindi matumbo yao kwa sasa. Shetani ameharibu uzao. Watu wengi sana wanalalamika kwamba mwanangu amebadilika. Kwa nini hukumwekea ulinzi kutangia tumboni? Nataka tuishie hapa, tutakuja tuendelee. Nataka tuombe, tuingie kwenye maombi, tumwambie Mungu katika hiyo ndoa ulionayo, katika huo mpito unaopitia, Mungu amejaa rehema. Mungu amejaa rehema, atakurehemu, atakutengenezea nafasi nyingine tena. Hayupo aliyekuwa anajua mambo haya. Kama Yakobo angejua kwamba ndani ya Lea kuna Yuda ambako Bwana Mwokozi anapita kule, Yakobo angempenda Lea kuliko Raheli. Kama Yakobo angejua kwamba ndani ya tumbo lake kuna Lawi ambayo Musa ambaye atakuja atende mambo makuu duniani kuliko mtu mwingine, angeomba kwa bidii kuliko kumwombea mwanamke aliyekuwa naye pembeni. Ubavu wake ulikuwa ni Lea, lakini hakujua kwamba ubavu wake ni Lea ambaye ndani ya kiuno cha Yakobo Lea alitoka na wafalme na makuhani wakawa kwenye tumbo la Lea. Ndiyo maana unaona wakati anakabidhiwa mwanamke, Mungu alikuja kwa Labani akataka kutimiza lile neno analolitaka yeye, akampa Lea bila Yakobo kujua, akapewa Lea kuliko Raheli. Kumbe alikuwa anapewa maagano, alikuwa anapewa ufalme uliokuwa ndani ya Lea, lakini Yakobo hakujua. Hilo tendo lilimkasirisha Kabisa. Ndiyo maana hakutaka tena kuendelea na yule mwanamke wala kumfurahia. Ndio maana unaona anaongeza tena muda wa miaka 7 kumhangaikia aliyemtaka. Ndiyo maana hauoni hata yule aliyekuwa anamhangaikia kama alidumu, lakini aliyekuwa hampendi alidumu. Ndiyo maana leo Biblia imeandikwa kwa jina lake. Ukitafuta Mungu alipoona kwamba mpe heshima Yakobo kwa mwanamke aliyekuwa anamtafuta, unaona Benjamini alipojaribu kupewa utawala, Sauli akafeli. Kwa hiyo Mungu akaja akampa nafasi nyingine kwa Paulo, akapita ili Raheli asife bila jina, kwa sababu alikuwa mke wa mme mwenye ahadi. Riko sakara mandarabosi riko rimandarabu risikiribo rimandarabosika. Mungu, ninakusihi wakati huu, ikiwa umefunua majira haya Bwana, umefunua siri hizi, hata sisi hatukujua Baba kabisa kwamba hata baba yetu Yakobo alipokuwa hajui kwamba ndani ya Lea kulikuwa na wafalme, kulikuwemo Lawi, kulikuwemo Yuda, alikuwemo Isakari, mwenye kujua majira na ya akili, lakini Yakobo hakujua. Kumbe ulikuwa umempa heshima kubwa ndani ya huyu mwanamke asiyependwa. Ndiyo, huyu baba umempa heshima kubwa ndani ya huyo mwanamke asiyempenda. Mungu, ninakuomba umrehemu, maana hajui ndani ya tumbo la mkewe kuna nini. Kumbe huko ndiko ndoa yake umeifunga. Haujui huyu mwanamke kwamba ndani ya kiuno cha mume wake amebeba mataifa na kabila. Baba, nakuomba uwasamehe, msamehe huyu mwanamke, msamehe huyu baba, maana hata hawezi tena kulishughulikia tumbo lake na kuliwekea ulinzi ulio salama. Shetani leo anapita kwenye hilo tumbo na kuharibu kizazi. Kinapotoka kile kizazi kinatoka kimeharibika akili. Watoto wanapokuja kugeuka huku nje wanashindwa cha kufanya wazazi. Kumbe hawakulinda matumbo yao, kwamba wale walikuwa wamebeba wokovu. Lakini ulipoona kwamba Lea hapendwi kwa sababu alikuwa amekuwekea tumaini, ulienda upande wa Lea. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba na mimi juu ya huyu binti, ninakuomba na mimi juu ya huyu kijana, ninakuomba na mimi juu ya huyu baba, ninakuomba na mimi juu ya huyu mama ananitazama, katika jina la Yesu msaidie Bwana. Hakujua kwamba huyu uliyempa ndiye mbavu wake, na huyo ndiye amebeba ufalme ulioko ndani ya tumbo lake. Katika jina la Yesu ifungue Bwana, ukamfunulie huyu binti, ukamfunulie huyu mwanamke kile kilichoko ndani ya mmewe, kile kilichoko ndani ya mkewe, katika jina la Yesu Kristo. Ili Mungu, tutakapokuwa tunaomba, tusiombe kushinikizwa na miili yetu, kwamba miili ili ipate raha katika huo mwili wa mwanamke, lakini tusilijue kusudi lako. Ni kweli kabisa, e Bwana, huyu binti aliomba mme mwema, hakuomba sawasawa na mapenzi yako. Huyu mwanaume aliomba mke mwema, hakuomba sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, naomba rehema zako katika jina la Yesu. Ndoa za watu wako Bwana zimekuwa matukano. Rito sakarabosi, Mungu usaidie katika jina la Yesu. Dhihirisha ufalme wako katika jina la Yesu. Shika tumbo lako chini ya kitovu chako, lishike tumbo lako, na wewe mwanaume shika kiuno chako, maana hapo ndipo uzazi wako umekaa. Shetani amekusudia kuharibu leo usiku, amekusudia kukuharibu usiku wa leo, amekusudia kuja kwenye tumbo lako. Ndio maana wengi sana wanaota nyoka anawafukuza. Kwa nini anawafukuza? Yeye hakufukuzi wewe, anafukuza kilichoko ndani ya tumbo lako. Shika kwenye chini ya kitovu. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, uliponywesha sinki na sifoko, Bwana, ndani ya tumbo lako ilitoka damu baada ya kupasuka yale matumbo yaliyokuwa ndani yako. Lengo ilikuwa ni kusafisha tumbo la mwanamke na kusafisha kiuno cha mwanaume ili kiweze kuwa salama.
Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya hilo tumbo la mwanamke. Ninaomba rehema kwa ajili ya hicho kiuno cha mwanaume. Mungu, ninakuomba rehema kwa sababu kwa ajili ya matumbo ya wanawake yameachanizwa. Mungu, shetani anayachezea kama anavyotaka. Tumeshindwa kujua kwamba hiye vita ulioiweka kati ya mwanamke na huyo nyoka uliweka kwa ajili ya tumbo lake. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu urehemu hilo tumbo, urehemu huo uzao katika jina la Yesu. Maana ndani ya hilo tumbo la huyo mwanamke, ijapokuwa anachukiwa na mume wake, lakini wewe Bwana humchukii, kwa sababu ndani yake amebeba wafalme na wahubiri wakubwa katika jina la Yesu. Amebeba watawala katika jina la Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu, pepo jini uliyeweka ndani ya tumbo la huyo mwanamke, ninakuamuru sasa damu ya Yesu ikapite hapo, ipite hapo, ipite hapo. Ninatenganisha hicho kitovu na mahusiano ya kuzimu. Ninapitisha moto kwa jina la Yesu. Ninapitisha moto ndani ya hilo tumbo, na damu ya Yesu ninaipitisha chini ya kitovu hicho, ndani ya damu ya Yesu inapita kwenye hilo tumbo la huyu mwanamke katika jina la Yesu. Ninalifungua hilo tumbo, kwa sababu hilo tumbo lilikuwa limefungwa. Sasa nalifungua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili Bwana ukapate kufungua hilo tumbo kama ulivyomfungua Lea katika jina la Yesu, ukampa faraja, ukampa amani katika moyo wake katika jina la Yesu, na ukapitisha wokovu, nawe Bwana ulipita kwake katika jina la Yesu. Nami nalifungua hilo tumbo la huyu mwanamke, nafungua hicho kiuno, wakuu na makabila na makuhani wakatoke kwako, watawala wakatoke kwako, wafalume wakatoke ndani ya tumbo lako, ndoa yako ikawe salama kwa jina la Yesu, kwa sababu utakapoleta amani Bwana katika ufalme ulioko kwa mwanamke huyo, ndoa yake itakuwa salama kwa jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu umetupa nafasi hii wakati huu na siku nyingine. Ninakuomba Bwana ukatupe tena nafasi kubwa ya kujifunza neno lako na kutufunulia siri, ili watu wako wakapate kujua kusudi unalolitaka kwa wakati huu, na ufalme wako ukapate kuingia katikati ya watu wako, na mapenzi yako Bwana yakatimizwe ndani ya hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Amen.